Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Sambawiy TV, ni kualike kutazama kipindi cha watoto na madrasa, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji kuweza kufahamu changamoto wanazopitia walimu wa madrasa na changamoto wanazopitia watoto wa Kiislamu. Leo tumetia nanga katika miongoni mwa madrasa pendwa kabisa, Madrasatul Shamsul Maarifa iliyopo Tabata Kisukulu au Banebane. Kama ikiwa bado haujajiunga, basi bonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe na alama ya kengele. Pembeni yangu hapa nipo na ustadhi, ataweza kujitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani na ana nafasi gani katika hii madrasa. Asalamu alaikum habibi.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwanza kabisa watazamaji wangependa kufahamu kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Ali ibn Miraji ibn Khamis.
Bila shaka ndio mudiru wa hii madrasa Shamsul Maarifa.
Naam.
Tungependa kufahamu historia fupi ya hii madrasa mpaka hapa ilipofikia.
Madrasa hii ilianzishwa mnamo 2006 imeanzishwa.
2006.
Naam, ikiwa na watoto ni 16. Mpaka sasa ni tuna watoto 63.
Watoto 63.
Wote hao wako hai, yani wako hai, yani bado wanaendelea na kusoma, na wengineo wanaingia baada ya magharibi. Magharibi wanaendelea na masomo yao, yani wale wakubwa ambapo wanaendelea na kuhifadhi kwao ni Qur'ani na mambo mengine.
Kuna baadhi ya madrasa unakuta mwalimu ndio anayefundisha hapo, aliwahi kusoma hapo. Je, wewe ni miongoni mwa walimu ambao ulisoma hapa na umekuwa unafundisha hapa?
Hapana, mimi nimesoma ni kwenye madrasa inaitwa Rushdidini iliyopo Manzese ya Shekhe Yusuf bin Rashid bin Feruz bin Isa.
Umeanza kufundisha hapa kwa muda gani?
Kwa sasa nina zaidi ya miaka 6 au 5.
Miaka 6 au 5. Mashallah. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa watoto na madrasa, bila shaka tumepata kufahamu ustadhi kwa majina yake na vile ambavyo amefika hapa na alipotokea. Ustadhi, kuna jambo zima la changamoto ambazo wanapitia sana nyinyi walimu. Je, mnapitia changamoto gani?
Tukisema ni katika hizo changamoto za walimu ni tunazo zipitia. Za kwanza kabisa, walimu wa madrasa hawathaminiwi, wanaonwa watu wa kawaida sana. Wakati mwalimu wa madrasa akithaminiwa atakuwa mwenye kuwafundisha watoto vizuri zaidi, kwa sababu hata zile ada za madrasa huwa zinatolewa ni kwa mzazi anavyotaka yeye, akijisikia yeye.
Akijisikia
Na nipelekea madrasa nyingi ni huwa zinakufa ni kutokana na nini? Maustazi huwa wanatafuta njia nyingine ya kunitafuta wenyewe. Mfano ni kutafuta mishughuliko ya kazi, ili huku afanye kazi muda mwingine ndo aje nini ni kufundisha. Ni kwa hiyo inapelekea ni kufanya Wanafunzi wasipate ile elimu inayotakiwa, kwa sababu mwalimu anakuwa ana mambo mengi na yuko bize.
Je, umeshawahi kudharauliwa, kufikiwa na hatua hii kwamba ukapewa hata maneno mitaani ama sehemu kwamba ustadhi bwana, ustadhi gani wewe, au kazi gani unaofundisha? Je, imeshakufikia hii?
Kusema hivyo ni katika madrasa yetu hii, wazazi wa humu ndani wako active, yani wako active wazazi mpaka ni viongozi,
Mashallah. Kwa haijawahi kukukuta hiyo kudharauliwa kwa namna hiyo?
ila tu yani kuna ni safari moja au nyingine, lakini wakawa ni kwenye active kwamba nitume nikosea, tufanye moja mbili tatu.
Kumekuwa na maneno maneno katika baadhi ya katika mitandao pia ya kijamii na baadhi ya mashehe wanasema kuwa katika madrasa ambazo zinapiga twari ni zipo chini sana katika usomaji. Hili na ukweli gani?
Hili hapa nitaanza kusema kwamba maustazi wa madarisi ambao wanaopiga twari wengi sana hawaweki mfumo wao ni vizuri wa watoto ni kusoma. Lazima uweke mfumo vizuri, ni kuna muda wa kupumzika na kuna muda wa kusoma. Mfano wa madrasa yetu sisi ya Shamsu Maarifa, kwamba sisi kuna siku moja tu ya kupiga twari, siku nyingine zote za kusoma Qur'ani. Na hapa ipo ni sheria ya kwamba mtoto ambaye anayetaka kupiga twari tu na asisome, huwa ni sheria yake, ni sheria yetu atafute madrasa nyingine ya kwenda.
Mashallah.
Sisi hatuangalii ni twari twari baadaye, lakini kusoma ndio kwanza.
Je, mnatumia silabasi gani katika kufundisha?
Sisi ni kwa sasa ni tunatumia njia zote za kizamani pia tunasoma, na hizi ambazo za tunasema arishadi. Kuna njia moja ni tumepewa njia nzuri sana ya watoto ni kujua, ni kuisoma ni Qur'ani, ni njia ya arishadi, vitabu vya ni kutoka Rishadi kule ambayo makao makuu yao yako Mbagala za Kiemu.
Mashallah. Sasa ustadhi, kuna swali moja huwa napenda sana kuliuliza ili kupata maoni juu ya nyinyi maustadhi. Kumekuwa na mmomonyoko sana wa maadili katika baadhi ya madrasa, katika baadhi ya walimu wa madrasa. Unakuta ustadhi amembaka mwanafunzi, unakuta ustadhi amefanya kitu cha ajabu, mnapewa sifa mbaya sana. Je, kwenye hili mnakwama wapi ustadhi?
Ni kwa hapo nitajibu majibu ni kutokana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kwamba mtu yoyote atakayekuwa kwamba atakayeishi kama mimi ninavyotaka, basi mmomonyoko wa maadili hautotokea. Kama ostazi ataishi kama Mtume anavyotaka, mambo haya yasingetokea. Mfano, ostazi akajibidisha na kuswali swala tano na kumwogopa ipasavyo Allahu ni subhanahu wa ta'ala, haya yote hakuna shekhe. Na alafu ikiwa sasa na wazazi Wa madaris wakamwangalia ostazi wao ni kwa jicho la huruma. Huo ostazi aingie huku atapata yale ambayo anayo yahitaji na atapata ni kuoa, mambo mengine yatakuwa yanafanya. Lakini sosi hapa kwamba sisi maostazi, kuna maostazi wengineo wanaingia ni kifursa. Nadhani hapo sio umenielewa. Ni kifursa kwamba mimi nimaliza masahafu ostazi nafundisha, lakini ile itakila hakuna.
Nafundisha.
Ostazi anaingia mpaka mwezi wa Ramadhani wote unaisha, hakuhifadhi juzuu hata hii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata kama hujahifadhi basi soma,
Kwa hiyo hapo changamoto iliyopo, kwanza mwalimu wa madrasa mwenyewe ajitambue kwamba
ajitambue ya kwamba hii kazi sijaanza mimi, wameanza manabii na mitume.
changamoto kubwa ya walimu wa madrasa kufanya vitu ambavyo havipendezi kwa jamii ni kuwekewa system, mifumo. Kwanza mwalimu mwenyewe ajitambue kwamba ni mwalimu yeye wa namna gani na vipi anapaswa kufanya, na pia ipatikane nguvu ya ziada kutoka kwa wazazi. Ndivyo ambavyo ostadhi ameweza kutuelezea katika kipande cha yeye ostadhi kama ostadhi. Tunakuja katika watoto wetu wa madrasa. Kuna vijana ambao tayari wameshamaliza mashafu.
Vijana waliomaliza masahafu wapo wasichana wawili wamemaliza msahafu na wamemaliza msahafu wiki iliyopita ndio wamemaliza, na wapo baadhi tena mmoja wa kike ambaye yuko juzuu ya 27 naye yupo katika process ambaye ya kumaliza, ambaye walio nimaliza huyu kuna mwanafunzi ambaye mwaka huu yupo la 7, yani mwakani anaenda ni form 1 insha Allah.
Kwa hiyo wanafunzi wapo standard 7, ipo standard 7 na amemaliza mashafu.
Na mwingine yupo la 5 mwaka huu pia yeye ndo kamaliza masahafu. Sisi ni system yangu kwamba wanasoma kwanza ni Qur'ani, baada ya kuisha ndio wanaanza ni kuhifadhi.
Je, changamoto gani wanapitia watoto hawa?
Ni changamoto ya kwanza ni kuhusu pale ambapo inapofika muda wa kulipa ada, wazazi huwa wanawakwamisha watoto wao.
Kwa hivyo ustazi unawafukuza watoto waende nyumbani kwao bila kwa kuwa hawajalipa ada.
Hiyo ni system ambayo iliyowekwa, sio ni kufukuza. Tunawasimamisha kidogo, alafu theni wanarudi madrasa, ili ni kuwapa wazazi motisha ya kuwalipia watoto wao ada. Na kwa sasa hivi hiyo sasa hivi imeenda ni kuisha, ni kwa sababu wanajua kabisa ikifika muda wa tarehe fulani ada ziwe zimeshalipwa na watoto wanaingia madaris. Ni kwa sasa hiyo iko baadhi ya wanafunzi, lakini ni kwa sasa hivi wanafunzi wako active baina ya wazazi na sisi, kwa sababu wale ambao waliokuwa wasumbufu ni tumewaita, nikaa nao, tukazungumza nao, wakawa wapo ni kwenye mwendelezo uliokuwa mzuri.
Unatumia mifumo gani ama vipimo gani kutambua mtoto ameshaelewa kile ulichomfundisha?
Huwa ninawapa mitihani madrasani. Madrasani kwetu huwa kuna mitihani, kuna mitihani ya ndani ya darasa, afu kuna mitihani ya nje ya sarna,
Hivyo huwa wanatokaga kwenda kufanya mitihani kwa madrasa nyingine.
madrasa zinginezo. Mfano ni kama ni sasa hivi insha Allah, Allah akijalia uwepesi, kuna madrasa tatu zitaungana na sisi nituwe kwenye umoja wetu ambao wa kushirikiana ni katika masomo na mitihani.
Unatoa wito gani juu ya wale wazazi ambao wapo majumbani na hawajapeleka watoto madrasa?
Natoa wito kwa walezi na wazazi ambao wanaoacha watoto wao wa Kiislamu nyumbani kuto wapeleka madrasa. Ninawaomba wawapeleke watoto wao madrasa kwa sababu ya kwamba mtoto ana manufaa mbeleni. Ni kama Mtume anavyonituambia kuwa qala Rasulullahi ni sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn Adam, pindi atakapokufa mtoto wa Adam, yani pindi atakapokufa mwanadamu, anqata amaluhu, basi hukatika amali zake, illa min thalatha, isipokuwa mambo matatu. Al-awwal sadaqatun jariya, swadaka yenye kuendelea. Athani, na ya pili anasema ilmu yuntafau bihi, ilmu yenye kuleta manufaa. Hapa ilmu ambayo ukiwa sasa umempeleka mwanao akapata ilmu, pia wewe utakuwa ni katika hii nafasi. Ama ukawa wewe ukamfunza mtu, basi wewe unaingia kwenye hiyo nafasi. Ya tatu anasema au waladin swalihin, au mtoto mwema mwenye kuwaombea wazazi wake dua, na sio tu mpaka awe mtoto wako wa kumlea. Kuna wazazi wengineo wanakaa na watoto wa dada zao na kaka zao, ni pia watumie hiyo fursa ya kuwapeleka watoto zao madrasa.
Walimu mpo wangapi?
Walimu ni kwa sasa tuko wawili, lakini kwa huyu wa pili sasa hivi ni kuna mtihani ameupata kidogo, ndio maana sasa hivi nasimamia mwenye. Akirudi kwenye mtihani wake anarudi ni kwenye,
Mazingira ya madrasa mmeyaridhia haya?
hapana, ni tuko ni katika prosesi na tuko kwenye vikao ambavyo vya kujadili namna gani ni tuweke sawa mazingira ya madarisi ya darisi letu, madarasa darasa.
Je, akitokea mtu labda mfadhili anataka kuweka hapa, je, milango ipo wazi?
Milango iko wazi na tunamkaribisha ni katika hilo.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, bila shaka umepata kufahamu mengi kuhusiana na madrasa zetu zilizopo katika jamii yetu, namna ambavyo changamoto wanapitia walimu wa madrasa na namna ambavyo changamoto wanapitia watoto wetu wa madrasa. Kama ikiwa umependa kudhamini kipindi hiki, basi unaweza kutupigia kupitia namba za simu zilizokuwepo hapo chini ya video yako. Na kama ikiwa umeguswa unataka kudhamini kwa upande wa majuzuu, misahafu, pia unaweza kutupigia hapo tukapata kukuelekeza namna ambavyo tunaweza kuvipokea vitabu hivyo.
Tumempata kusikia ostadhi akizungumzia madrasa hii. Madrasa hii kama mnavyoona ina changamoto, juu hakujakarabatiwa, ina changamoto nyingi sana ambazo kama mnavyoona hapo katika video. Shima alaikum ndugu zangu, jaribuni kuzitengeneza hizi madrasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia toeni katika vile ambavyo tulivyowaruzuku kabla hamjafikwa na mauti. Ndugu yangu, imefikia wakati wa kutolewa roho, utakumbuka. Je, ya laita laitani, laiti ningelijua ningeweza kutoa sadaka mimi ili makazi yangu yawe mazuri. Ulikuwa nami Omar Shehoza. Moja kwa moja twende tukafahamu watoto wanajifunza nini katika hii Madrasa Shamsul Maarifa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Habiba Selemani, nasoma chuo cha Al-Faruq. Tunapaswa kuosha mikono yetu kabla kuanza kula. Tunapaswa kufunika vichwa vyetu kabla kuanza kula. Tunapaswa kukaa chini kabla kuanza kula. Tunapaswa kusema Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tunapaswa kula au kunywa kwa mkono wa kulia. Hatutakiwi kula au kunywa kwa mkono wa kushoto. Sheitani anakula na anakunywa kwa mkono wa kushoto. Tunapaswa kula chakula chochote kilichoandaliwa nyumbani. Hatutakiwi kuchagua chakula ambavyo havijapikwa nyumbani. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Razak, nasoma chuo cha Al-Faruq Madrasa. Leo nitazungumzia Ubudu Rahman. Hadisi Ubudu Rahman, mwabudini mwingi wa rehema. Aljannatu haqu, pepo ni haki ya uhakika. Ukahuka haku, kukutana na wewe o Allah ni haki ya uhakika. Asaumu junna, kufunga ni ngao. Asaumu leza, kusubiri ni kuridhika na wale jalia Allah. Wala dhilala wala dhilala, simzuru mtu na wala usikubali kuzuiliwa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mariam Richard, nitasoma adabu za chooni. Waislamu tusome tasmia dua kabla ya kuingia chooni. Waislamu tuingie chooni kwa mguu wa kushoto. Hatutakiwi kula au kunywa tukiwa chooni. Wabillahi taufiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sifat Amri, nasoma katika Madrasa Shams Maarifa iliyopo Tabata Kisukuru. Mimi leo nitawasomea mada inayohusu binadamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi leo nitazungumzia kuumbwa kwa mwanadamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajisifia kuwa amemuumba mwanadamu kwa umbile lile zuri, lakini kihoja cha leo utaona wanadamu wa leo wanajibadilisha sura zao, maumbile yao na hata rangi zao. Tumwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotusimulia ndani ya Surati Infitar aya ya 6 hadi ya 8. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Mkumbusheni mwenzenu.
Laqad khalaqna al-insana fi kabadi
Laqad khalaqna al-insana fi
ahsani taqwim.
So titini.
Hiyo surati Infitari. Infitari.
Ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim. E mwana Adam, nini kikudanganyacho mbele ya Mola wako mtukufu na hata kumwasi? Alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak, aliyekuumba akakutengeneza kisha akakulinganisha sawa. Fi ayi surati ma shaa rakabak, katika sura aliyoipenda amekupatia. Wabillahi taufiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usilingie mali zako kwa kuwa umepewa, ukawadharau ndugu zako kwa hiyo mali yako.
Usilingie mali zako kwa kuwa umepewa, ukawadharau ndugu zako kwa hiyo mali yako.
Halo, njoo nichukue hapa sasa hivi niende India nikachukue mahindi tule ugali, sababu kuna njaa sasa hivi, kuna uhaba wa njaa huku. Fanya haraka nichukue tuende India. Odi.
Karibu.
Asante. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Wanangu, nimeita hapa nina tatizo. Nataka nikakope hela kwa Baba Safia.
Baba mwenyewe mshubwadani.
Kaka naye vipi?
Wenda kutia makofi. Mimi niende kwanza kwa Sheikh Abdul Qadir. Sheikh Abdul Qadir mwenzako mimi najua msahafu mzima. Hebu nifundishe alifu.
Kaje nikufundishe.
Hebu subiri kwanza niende kwa rafiki yangu. Odi. Karibu mwanangu.
Haya, nimekutata hapa na mfuniko. Tokeni nyumbani kwangu, tokeni.
Bwana wewe mjingi nini mwana? Kama yeye. Sasa mwanangu najua kesho kwa Baba Sofia pale akienda kazini tunaenda kumpora bwana. Safi mwana. Haya mwanangu, baridi kesho.
Mwanangu, Muhammad uko wapi?
Sijui hata Muhammad Chapombe yuko wapi, kamwangalie mtaani.
Tulia nikamwangalie na nikimkuta akalewa yule na mchawaza mifimbo huko huko. Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Sijui kafa, sijui kanywa pombe huyu. Mwanangu, mwanangu. Unanuka najisi.
Nisamehe baba. Nisamehe baba. Baba nirudi tena baba, nisamehe baba. Baba nisamehe. Baba nisamehe baba, sirudi tena baba. Baba sirudi tena.
Baba
sirudi tena. Baba sirudi tena. Baba sirudi tena.
Sirudie tena. Na nikikuona tena upo kwenye vibanda vibanda unalala, nitakucharaza fimbo.
Wanangu, nimewaita hapa na tatizo. Nataka nikaanzishe madrasa, nyie mnasemaje?
Baba mwenyewe shubwana, madrasa tunaenda kufanya nini?
Nyie wenyewe mlipo hapa mjui hata alifu.
Niache bwana, sitaki kwenda madrasa, sitaki.
Bora tu tupeleke.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, Allahu akbar, akbar, la ilaha illallah.
Mwanangu, amka mda swala. Mwanangu.
Oh, niachie bwana. Wewe nyumba yenyewe na mnyumbu bwana.
Rafiki yangu, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mwanangu, amka na msikitini. Amka, amka hiyo.
Mdingi, mdingi, niaje mdingi.
Amka na msikitini.
Oh, unajua kuna mbu wengi, kuna kunguni.
Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim.
Amin.
Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum warahmatullah. Assalamu alaykum warahmatullah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Ndugu zangu, nimeita hapa nina tatizo. Nataka nianzishe chuo hapa msikitini. Nyie mnasemaje?
Aya shehe, nitawaita wanafunzi wangu waje waanze chuo, manake vichwa vyao ni maboksi kabisa.
Ah, sasa nani mwenye dukuduku? Nataka nianzishe chuo.
Ah, asafari. Yaani hapa mwanangu kila siku anakunywa pombe, nataka nimlete hapa kwa nguvu ili aje kusoma.
Haya.
Au masa.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Sambawiy TV, tumeweza kufika hapa Madrasatu Shamsul Maarifa na kwa hakika tumepata kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu elimu ya dini ya Kiislamu na changamoto wanazopitia walimu wa madrasa. Vile vile tumepata kuona changamoto ambazo wanazopitia watoto wa madrasa. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa udhamini wa kipindi hiki tupigie kupitia namba hizo, ama unaweza kuchangia chochote ambacho Allah alichokujalia, kwani Mwenyezi Mungu atakulipa malipo yaliyokuwa makubwa. Ulikuwa nami Omar Shehoza, Madrasatu Shamsul Maarifa leo. Kama unahitaji tukufikie katika madrasa yako, unaweza kutupigia kupitia namba hizo hapo, tutawasiliana then tutafika. Shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapo naonekanaje hapo nikisimama hapa? Naonekana fresh mzima. Jua linipigi sana.
Jua likupigi sana.
Ushasema.